Kuna miradi mingine ilikuwa miradi hewa kule Rufiji, ikapandwa mikoko, mikoko kule haipo. Nataka haya ukayashughulikie, nataka haya ukayashughulikie. Vibali kwa mfano vya NEMC, na nashukuru dokta yuko hapa, pasiwe na ucheleweshaji wa kutoa vibali vya NEMC kwa viwanda vyetu. Sisi tunataka kuwa na viwanda vya kutosha, na wawekezaji wasiwekewe vipingamizi kwa visingizio vya NEMC. Mazao ya kilimo, wananchi wapate biashara. Kilimo ni biashara. Akilima korosho, akilima mahindi, akilima nini, kikalete faida, ili kusudi wananchi wetu wakapate utajiri kutokana na kilimo, na mkaendeleze pia katika kilimo cha kisasa. Na nina uhakika ninyi Wizara ya Kilimo mkishirikiana na wizara nyingine kama Wizara ya Biashara na Jeshi la Magereza ambalo bado kilimo hakijaleta impact kule kwao, mnaweza mkaleta matumaini makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo ni matumaini yangu hayo mkayajoin vizuri, mkakabili changamoto. Changamoto zipo, lakini mkisimama pamoja kwa umoja wenu, changamoto mtazimaliza, mtazimaliza. Nafahamu kwa mfano sasa hivi kuna tatizo kule Kagera, tumewaambia watu wauze korosho, wauze kahawa. Kahawa ile wawekezaji wa nje wanaotaka kununua waje, lakini ni lazima wanunue kwa shilingi 1,500 na kuendelea, kwa sababu kuna michango ambayo inatakiwa kulipwa kwenye halmashauri zetu na kwenye serikali. Wafanyabiashara wachache wachache wameanza kuwadanganya wananchi, fedha zimeshapelekwa kule za kulipia kahawa. Sasa wafanyabiashara wa namna hiyo ambao wanawadanganya wananchi kwamba wasiziuze korosho nani kahawa, wao watazinunua, ni lazima washughulikiwe kwa mkono mkubwa.